Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusitu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, japokuwa hapo awali hawakuweza kuweka wazi, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibi Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Na Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kusema kwamba kweli aliweza kufunga ndoa, japokuwa hakuweza kuwataarifu ndugu zake, ikiwepo mama Dangote hakuweza kumtaarifu kabisa. Alimfanyia kama surprise baada ya kuweza kufunga ndoa, aliweza kumpatia hiyo taarifa kwamba mama yangu wewe nimeweza kumuoa bibi Zuhura, kwa hiyo huyu ndiye mke wako wa hivi sasa, ni mke wako rasmi kabisa, nimeweza kufunga naye ndoa. Ndivyo mambo ambavyo aliweza kuwa na pia, lakini pia bibi Zuhura bwana aliweza kupambania sana yale mahusiano mpaka kuhakikisha basi anaolewa na Diamond Platnumz. Alikuwa jambo ambalo ni jepesi, ilikuwa jambo ambalo ni gumu sana kwa sababu alikuwa anapigwa sana vita, sometimes anaitwa majina ya ajabu kama vile king'ang'a, king'ang'anizi, mtu ambaye anang'ang'ania sehemu ambayo hapendi. Diamond Platnumz hampendi, lakini yeye anazidi kung'ang'ania. Ndivyo ambavyo watu wengi walikuwa wakidai. Lakini mbaya zaidi bwana, bibie Zuhura huyu Zuchu alikuwa anapingwa vikali sana, alikuwa anapigwa vita sana na watu ambao wapo karibu na Diamond Platnumz, ndugu wa karibu, ikiwepo mama Dangote mwenyewe. Kama mama yake mkwe alikuwa ni mtu ambaye yupo mstari wa mbele kabisa kuhakikisha basi kijana wake Diamond Platnumz hawe kwenye mahusiano naye. Alikuwa anamuona Zuchu kama ni mtu ambaye hafai hivi, hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz, anamuona kama takataka, kama uchafu hivi, hawezi kuwa na Diamond Platnumz hata siku moja. Ilikuwa inatokea time mpaka anamtamkia kauli ambazo sio nzuri sana za kumdisappoint bibi Zuhura, lakini Zuchu alishindwa ku give up, alishindwa kuwa disappointed, alivumilia na kuamini ipo siku basi atapendwa na Diamond Platnumz, ataweza kufunga naye ndoa kama ambavyo imeweza kutokea. Alikuwa anaamini pia akiweza kuolewa tu basi ataweza kuprove kwa hii familia nzima ya Diamond Platnumz kama yeye ni mwanamke ambaye anafaa, licha kwamba anamchukulia ni mtu ambaye hafai. Na tumeona vile ambavyo ameanza kuwa appreciated, ameanza kupendwa kwenye ile familia ya Diamond Platnumz. Tumeona vile ambavyo anakuwa anawajali sana hawa watoto wa Diamond Platnumz, kina Princess Tiffah, kina Nillan, kina Dylan. Kipindi akija pale kwa Diamond Platnumz anakuwa nao karibu sana, sometimes anawaogesha, anawapikia chakula, wanaenjoy, wanakula pamoja. Ni dhahiri kabisa ni mwanamke ambaye anafaa kabisa. Lakini pia hata mama Dangote siku za hivi karibuni ameweza kumpokea huyu mwanamke, ameona ni mtu ambaye anafaa, ni mtu ambaye ananifaa, ni mtu ambaye yupo sahihi kabisa, sio kama hapo awali ambavyo alikuwa anamchukulia tofauti, kama ni mtu ambaye kikaragosi hivi, takataka, hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz, hana maajabu yote, hana sura nzuri, hana shape na nini, vitu kama hivyo. Lakini this time around ameanza kuwa appreciated, ni mtu ambaye anapendwa sana. Tumeona vile ambavyo kwenye happy birthday party ya Mama Dangote Julai 7 ile, tuliona vile ambavyo waliweza kukumbatiana wakaenjoy. Ni dhahiri kabisa wawili hawa ule utofauti ambao ulikuwepo hapo awali basi umeweza kuondoka, kwa sababu tuliona vile ambavyo waliweza kulishana keki wakaenjoy, wanaonyesha tabasamu murua kabisa. Ni dhahiri wawili hao hivi sasa wanapendana kabisa, na ni dhahiri kwamba Zuchu bwana kwenye familia ya Diamond Platnumz ameshaanza kufanyaje kukubalika, sio vile ambavyo hapo awali alikuwa hakubaliwi. Sasa kuna moja issue ambayo imeweza kutokea ambayo imeweza kumfanya Bibi Zuhura awe katika wakati mgumu sana juu ya ndoa yake. Bwana, tuliweza kuona vile ambavyo Zuchu kipindi cha nyuma kidogo aliweza kupost, lakini ilikuwa kama kiki hivi ya nyimbo yake ili basi kutengeneza tension ya mashabiki, lakini kumbe bwana, kwenye historia, kwenye behind the chini ya kapeti, kwenye kile kitu bwana, ni kitu ambacho kiliweza ku happen ukweli kweli. Aliweza kusema kwamba anashangaa kuona mtu anampigia simu mume wa mtu usiku wa manane, ikiwa anafahamu fika kabisa huyu ni mume wa mtu, kwa nini anakuwa anampigia simu usiku wa manane? Lakini kuishia hapo, aliweza kusema kwamba kama unajifahamu, if you know your name starts with A, I see your call, stop calling my husband. Kama unajifahamu jina lako limeanza na herufi A, nimeweza kuona simu zako ambazo unampigia mume wangu usiku wa manane, naomba uache mara moja kumpigia mume wangu huyu. Lakini baadaye kidogo siku moja iliweza kupita, tuweza kuona vile ambavyo aliweza kumweka wazi yule mwanamke kwamba alikuwa si mwanamke ambaye aliweza kumficha, lakini huyu mwanamke bwana amesema kwamba ilikuwa tu ni nyimbo yake hiyo ya Amanda ambayo ameweza kuitoa. Kwa hiyo alikuwa anatengeneza tension kwa mashabiki na nini ili aweze kutengeneza tension, lakini kumbe uhalisia ni kweli kuna mwanamke ambaye alikuwa anapiga Diamond Platnumz simu usiku wa manane akiwa anamsumbua sumbua, na huyo mwanamke bwana ashakuwa na mahusiano na Diamond Platnumz ambaye anakwenda kwa jina la Aaliyah. Na Diamond Platnumz ameweza kuweka wazi kwamba ameweza kuongeza mke wa pili na ambaye ndiye huyu Aaliyah ambaye alikuwa anampigia simu usiku wa manane. Bibi Zuhura ameweza kupambania sana basi kuhakikisha wawili hawa wanaachana, lakini Diamond Platnumz ameshindwa kukubaliana kwa sababu dini yake inamruhusu kuongeza mke wa pili. Kwa hiyo ameweza kuongeza mke wa pili. Kwa hiyo Diamond Platnumz hivi sasa na wake wawili, Bibi Zuhura pamoja na huyu Aaliyah. Bwana.
Mambo ndivyo alivyosifahamu kwenye upande wa Zuchu, wa Zuhura bwana atakuwa katika wakati gani? Kwa sababu tunafahamu fika kabisa Zuchu ni mtu ambaye anapenda sana Diamond Platnumz, ni mtu ambaye anatamani ammiliki awe naye kwenye maisha yeye peke yake, lakini Diamond Platnumz matokeo yake ameweza kumuongezea huyo mke wa pili, jambo ambalo hatufahamu Bibi Zuhura atakuwa katika wakati gani, jambo ambalo najua fika kabisa Zuchu alijaweza kumpendeza hata kidogo, japokuwa dini inaruhusu, lakini Zuchu ni mtu ambaye ana wivu sana na Diamond Platnumz. Tuliona vile ambavyo aliweza kumfuata hata kule studio kwa Stukizi pale Pluto alipokuwa ameenda kufanya recording session, aliweza kumfuata kule, ni dhahiri kabisa ana wivu wa hali ya juu juu ya mume wake huyu, lakini mume wake huyu basi ameweza kufanya ile uamuzi gumu kabisa, uamuzi ambalo wengi hatukutegemea la kuweza kuongeza mke wa pili. Kwa hiyo Diamond Platnumz hivi sasa ana wake wawili ambaye ni huyo bibi Zuhura Zuchu pamoja na huyu Aaliyah ambaye pia ni mtangazaji wake katika redio yake hii ya Wasafi. Nadhani wengi mnafahamu huyo mwanadada huyu bidada, na kipindi cha nyuma kidogo alishawahi kusema kwamba ana ujauzito wa Diamond Platnumz, ana mtoto pia, lakini yule mtoto hakuweza kuweka wazi kama mtoto ni upi, tumuone picha na nini, japokuwa watu walikuwa wanahitaji sana waweze kuiona picha ya mtoto, lakini aliweza kusema hiyo picha ya mtoto mwanangu siwezi kumweka public, lakini mimi na mtoto kweli wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wawili havi sasa tufahamu kama kweli wameweza kurudiana ili basi wale huyo mtoto wao au huyo mtoto wao hayupo au la, mimi na watu tufahamu, lakini Diamond Platnumz ameweza kufanya hayo maamuzi ya kuweza kuongeza mke wa pili ambaye huyu ni Aaliyah, ambaye bibi Zuhura pia aliweza kumpatia onyo kama nashangaa kuona mtu anampigia mume wa mtu usiku wa manane simu ikiwa anafahamu kabisa huyu ni mume wa mtu, na aliweza kumtaja dhahiri kabisa na kusema kwamba kama najifahamu, if you know your name starts with A, I see your call, stop calling my husband. Kama najifahamu jina lako limeanzia na herufi A, nimeweza kuona simu zako ambazo unamsumbua mume wangu, naomba uache kumpigia mume wangu mara moja. Lakini kumbe huyo mwanamke bwana hakuwa Amanda kama vile ambavyo bibi Zuhura aliweza kututaarifa, aliweza kutuficha tu, ni vile alikuwa na target zake, lakini ukweli ni kwamba kuna huyo mwanamke kweli ambaye anakwenda kwa jina la Aaliyah ndo ambaye aliweza kumwandikia ile ujumbe na ni kweli alikuwa anampigia na ile nyimbo yake basi aliweza kuandika kwa ajili ya huyo mwanamke, maana ile aliweka tu jina la Amanda, lakini huyo mwanamke ambaye aliweza kumuimba kwenye ile nyimbo bana alikuwa ni huyu Aaliyah, kwamba alikuwa anasema kwamba nakupikia chakula chumbani na kupatia kila kitu, pia mimi ni kwenye muonekano pretty girl 10 over 10 ni mzuri sana, lakini kwa nini mwanamke anakuwa anakupigia simu usiku wa manane? Huyu is Amanda, lakini huyu is Amanda sio Amanda bwana, huyu ni huyu Aaliyah ambaye Diamond Platnumz ameweza kumuongeza mke wa pili. Nadhani ni lugha tu ya picha vile, nadhani usanii unakuwa na lugha ya picha. Kwa hiyo aliweza kutumia tu lugha ya picha, lakini hakuweza kuweka direct, lakini ujumbe ambao aliweza kuimba kwenye nyimbo yake ya Amanda, basi ujumbe ulikuwa na mdirect moja kwa moja huyu Aaliyah ambaye Diamond Platnumz ameweza kumuongeza kuwa mke wa pili. Bwana, mambo ndivyo alivyo Diamond Platnumz hivi sasa na wake wawili. Una maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi na hujasubscribe, chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo la msingi sana bwana. Mambo ndivyo alivyo Diamond Platnumz hivi sasa na wake wawili, kwa sababu dini yake inamruhusu. Kwa hiyo ameweza kuongeza huyu mke wa pili ambaye ni mtangazaji wake pia kwenye redio yake, kwenye hiyo TV yake ambaye anakwenda kwa jina la Aaliyah. Nadhani wengi tunafahamu. Kwa hiyo Diamond Platnumz hivi sasa ni mume wa wake wawili, bibi Zuhura pamoja na huyu Aaliyah. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Usisahau kuacha comment, lakini pia subscribe ili basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati ziweze kufikia kwa wakati pia vile vile. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema na tukutane next time, na kwa heri, bye bye.